Hujambo na karibu mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi. Leo ni Februari 11. Kama ilivyoada, Kanisa Katoliki huadhimisha siku ya watakatifu, na leo kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Bikira Maria wa Lourdes. Mwaka 1844 msichana aliyeitwa Bernadetta Soubirous alizaliwa huko Ufaransa katika familia ya kimaskini. Bernadette alikuwa mzuri na elimu pekee aliyopewa ni mafundisho ya Kanisa Katoliki. Mwaka 1858 mwezi Februari, Bernadetta alifuatana na wenzake wawili walienda kutafuta kuni. Wenzake walitangulia na kumwacha. Kulikuwa na mto mdogo wa maji, hivyo Bernadette alivua viatu ili kuvuka. Hapo alisikia mvumo wa upepo. Bernadetta aliangalia mbele yake ambako kulikuwa na pango. Katika mlango wa pango hilo kulikuwa na mwanga wa rangi ya dhahabu. Alimuona mwanamke amesimama. Alikuwa mzuri mno. Alivaa nguo nyeupe sana, akiwa na mshipi wa bluu na kichwani akiwa na kitambaa cheupe. Alikuwa na rozari mkononi na miguuni pake palikuwa na maua ya njano. Bernadette alishangaa kwa kuwa hakujua alipotokea. Mwanamke yule alimwambia Bernadette asali rozari. Alipomaliza akaona yule mwanamke hayupo, akaondoka na kuungana na wenzake akiwaeleza pia yaliyomtokea. Jumapili iliyofuata Bernadette alienda tena katika pango lile. Yule mwanamke akamtokea tena. Alivyoenda mara ya tatu alitokewa tena, na wakati huu yule mwanamke alimsemesha akamwambia ahakikishe anaenda pale kwa siku 15 mfululizo. Akamwambia Bernadette kuwa awaambie mapadi wajenge kanisa dogo mahali pale. Akamwambia pia anywe maji yalikuwa katika kijito kilichokuwa pale. Pia akamwambia yampasa kusali ili wenye dhambi watubu. Bernadette alitimiza yote aliyoamriwa kufanya. Tarehe 25 Machi mwaka 1858 alipokuwa pale pangoni, yule mwanamke alimtokea tena. Ndipo alipomwambia kuwa yeye ni Bikira Maria mama wa Yesu. Alimwambia kuwa alimtokea ili kumtaka awe akisali na kutoa sadaka kwa uongofu na wenye dhambi. Alimwambia pia kuchimba kidogo ili kupata maji ya kuwatosha watu wote watakaokwenda pale. Bernadetta alikuangua ardhi kwa mikono yake na maji yakatoka kama chemichemi. Maji hayo yalikuwa na nguvu za uponyaji na yanatoka mpaka sasa. Mama yetu Bikira Maria alimtokea Bernadetta mara 18 katika mwaka wa 1858 akiwa na miaka 22. Bernadette alijiunga na utawa akiweka maisha yake wakfu kwa Mama Bikira Maria. Mtakatifu Bernadette alikufa mwaka 1879 Aprili 16. Hivi sasa Lourdes hutembelewa na mahujaji zaidi ya milioni 3 kwa mwaka. Mama yetu wa Lourdes, utuombee.